Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ikhwani al-a'izza, wengine wenu ikiwa ni mara ya kwanza pengine kuizuru Masjid Umar al-Faruq, tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu kwa niaba ya wazee wasimamizi wa msikiti na kamati. Tunawakaribisha nyote katika hichi kikao cha kielimu, kikao chenye faida ambacho kitaendeshwa na Sheikh NURDEEN KISHKI kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Almaruf la yuarraf, yeye ni maarufu, hahitaji kutambulishwa. Kwa hiyo tumechukua hizi dakika kidogo kumkaribisha kama mwenyeji Sheikh NURDEEN KISHKI. Falyatafaddal mashkuran majuran inshallah.
Simu nayo.
Ninayo lakini tutakutazama time sio
Kama unaitumia tumia lazima.
sawa.
Spika nyingi
Hiyo nyembe shike zote hizo yani yake kidogo nitikisa. Hiyo midude, hiyo midude hiyo. Nini? Ivae ana haimweka kwenye koti au wapi wapi, maana inaweza kuanguka. Kipamba moto hivi inaweza kuanguka. Iko chini.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa kashafa Allahu bihi al-ghummah wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa tarakna ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Amma ba'du, ikhwata al-islam wal iman, ahbab rasulillah, uhayyikum bitahiyati al-islam, ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kusema chochote juu ya maudhui ambayo tutaishi nayo usiku huu wa leo ndani ya msikiti huu wa Al-Faruq, ndani ya maeneo haya ya Nyali, ndani ya mkoa huu wa Mombasa, niwape zawadi moja kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zawadi hii ni kwa ajili ya waumini ambao daiman wa abadan wanatafuta halakati za dhikri ndani za buyutur Rahman, kwenda kusikiliza mawaidha mbalimbali, ukumbusho mbalimbali, darsa mbalimbali, Qur'ani na Sunna kwa ujumla. Hadithi iliyo sahihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hawatokusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah. Na nyumba za Allah katika dunia hii ni misikiti peke yake. Allah amethibitisha hilo katika Suratul Jinn pale aliposema, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, na hakika ya misikiti ni ya Allah, basi msimshirikishe Allah humo ndani mkamuomba Allah pamoja na mwingine, bimaana kumshirikisha Allah jalla fi'ula. Sasa Mtume anasema hawatokusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, katika kukusanyika kwao wamekusanyika kwa ajili ya nini? Anasema wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah, wakawa wanasoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu fima bainahum, na wakawa wanasomeshana baina yao kwa baina, wakikumbushana wao kwa wao kupitia katika kitabu cha Allah. Kwa kile kitendo cha kukusanyika misikitini, tukawa tayari kupoteza risali moja au masaa mawili kwa ajili ya kusikiliza ukumbusho mbalimbali kutoka ndani ya kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu. Mtume anasema watu hawa Allah atawapa zawadi nne: illa nazalat alaihim sakina. Jambo la kwanza kabisa, Allah atawateremshia sakina, Utulivu kutoka kwake. Sisi sote tunahitaji sakina na utulivu wa nafsi zetu, na sakina na utulivu hautoki isipokuwa kwa Allah. Hilo ni jambo la kwanza ndugu zangu. Illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum arrahma. Jambo la kwanza, utulivu kutoka kwa Allah. Jambo la pili, rahma za Allah zitawafunika na kuwaenea. Jambo la tatu, wasallat alaihim almalaika, malaika wanawasalia. Wassalatu huna, as-salatu lughatan ad-du'a. Qala ta'ala wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Wasalli alaihim ayad'u lahum, waombee dua ewe Muhammad watu wako. Kwa nini? Inna salataka ay duaaka, hakika ya dua yako wewe Muhammad kwa watu wako, sakanun lahum, ni utulivu kwao. Kwa hivyo malaika watawasalia na watamsalia kila mmoja katika wale walioketi katika nyumba ya Allah, tena kwa jina, wakisema Allahumma ighfir li fulan, Allahumma arham fulan, ewe Allah msameh fulani makosa yake, ewe Allah mrehemu fulani. Hili ni jambo la tatu ndugu zangu. Jambo la nne, wadhakarahum Allahu fi man indah, Allah atawataja huko fil malai al-a'la, atawaambia undhuru ila ibadi, watazameni, watazameni waja wangu wamekusanyika kwa ajili ya kusikiliza maneno yangu, tena ndani ya nyumba yangu. Wakati huo kuna maelfu na mamilioni hivi sasa wapo katika club, wengine wapo katika viwanja vya mpira, wengine wapo katika viwanja vya kusaga miraa muda huu, wengine wapo katika viwanja mbalimbali. Hawa wakawa tayari kukusanyika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zawadi ya kwanza, kupata utulivu kutoka kwa Allah. Zawadi ya pili, kupata rahma za Allah. Zawadi ya tatu, kuombewa dua na malaikatu rahman. Na zawadi ya nne, Allah atawataja vizuri huko fil mala'il a'la. Allah atupe mimi na wewe zawadi hizi nne daiman wa abadan, pindi tutakapokuwa katika nyumba zake kusikiliza maneno yake. Mimi na nyinyi leo tutaishi na aya katika suratu Ibrahim. Wacha leo tukumbushane neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunaweza tukasema anwani ya darsa yetu au muhadhara wetu, hatuwezi hisabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala, au zijue aina mbalimbali za neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa atakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha wa atakum min kulli ma sa'altumuh, Allah amekupeni kutokana na kila mulichomuomba. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na mkisema mzidhibiti, mzihisabu neema alizokupeni Allah, hamtoweza kuzidhibiti, kuzikusanya, kuzihifadhi, kuziorodhesha katika Daftari wala karatasi. Ndugu zangu, hii shani ya kushukuru neema za Allah jalla fi ulah, walioanza kumshukuru Allah juu ya neema mbalimbali ni khairu khalqillah, wale viumbe walio bora kuliko viumbe wote. Nambari moja, ala wahum al-anbiya war-rusul, manabii mbalimbali, mitume mbalimbali walimshukuru Allah jalla fi ulah juu ya neema mbalimbali alizowapa. Yusuf alayhi salam, baada ya ndugu zake kumfanyia vitimbi na shaitani akawapambia matendo yao yaliyo mabaya na kumdumbukiza na kumtupa ndani ya kisima cha maji, akaokotwa na watu wa Misri, washaruhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda, wakamuuza kwa pesa iliyo chache kabisa, haistahiki hata tunda kuuzwa kwa bei kama ile. Yusuf akapita katika marahil mbalimbali, katika steji mbalimbali. Allah amemtoa katika kisima cha maji, hatimaye akampandisha kuja kuwa waziri wa fedha katika nchi ya Misri. Kisa cha Yusuf sote sisi tunaifahamu. Mahallu shahid, yeye ndiye aliyeomba Yusuf apewe ile kazi. Qala ja'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun alim. Alimuomba kiongozi wa Misri ampe khazina ya ardhi, yani amfanye kuwa waziri wa uchumi, waziri wa mali. Akamwambia, mimi nina sifa mbili, hafidhun, nina hifadhi mali, amana najua kuzitunza, alim, na mimi ni mjuzi, nina khibra, nina experience kutokana na fani hii ya kutunza fedha. Ulama wanasema Mtume amesema Muislam haruhusiwi kuomba uongozi, sah wala la? Sio Sheikh? Asema tusiombe imara fa innaha nadama yawma alqiyama, tusiombe uongozi. Kuomba uongozi ni nini? Ni majuto siku ya Kiyama. Atakayeomba uongozi asipewe, atakayeomba uongozi Allah atamsalitishia, atamwachia. Ama yule atakayepewa Allah atamsaidia. Vipi Yusuf anaomba yeye kuwa kiongozi, waziri katika nchi ile, wakati Mtume Muhammad anasema hakuna kuomba uongozi? Jawabu ni nyepesi sana. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kwanza kila nabii na mtume Allah amempa sharia, manhaj, desturi zake. Kila mmoja ana kama utaratibu fulani ambao kampa Allah subhanahu wa ta'ala. Utaratibu wa kutoomba uongozi, kugombea uongozi, kutoomba na kutogombea ni katika utaratibu wa Mtume Muhammad. Ama katika kipindi cha Yusuf ilikuwa ni sawasawa. Hii ni A. B, ulama wamesema hata zama zetu hizi yafaa kuomba uongozi ikiwa utaona watu wote wanaoishi pale hakuna mtu ambaye anafani ya kufanya ile kazi, ili kuokoa jahazi, mambo yasije yakaharibika. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-saa. Ukiona jambo, kazi, wadhifa, cheo ukapewa mtu ambacho si cheo chake, hakusomea, hana khibra nayo, laisa ahlan laha, ujue kwamba Hii ni dalili katika dalili za Kiyama. Yusuf alayhi salam aliona ya kuwa ili kuokoa jahazi wa Misri wasije wakafa kwa ukame na njaa, ilibidi yeye aombe uongozi ili aweze kuhifadhi ndoto aliyoota mfalme wa Misri. Nini aliota? Mara ameota ng'ombe saba wamefanyaje? Mara wamekonda, mara wanakula majani yako hivi. Ndoto iliyokuwa ina mchanganyiko, wapiga ramli, wachawi, waganga wameshindwa kutoa tafsiri sahihi ya ndoto ile, mpaka akatafutwa Yusuf alayhi salam. Aliwaambia kuna miaka ya neema na kuna miaka ya njaa, hivyo akaomba yeye kushika ule uongozi. Allah alipomkutanisha na ndugu zake na mdogo wake Binyamin na ndugu zake upande wa baba, hatimaye amekutana na baba yake na mama yake. Sikiliza alivyoshukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Yusuf akasema, dhalika min fadli, dhalika min fadli llahi alayna wa ala nnas walakin akthara nnasi la yashkurun. Dhalika min fadli llahi alayna wa ala nnas. Haya yote baada ya kutaja neema mbalimbali za Allah, amemtoa katika gereza, jela, katika sijin, kamfanya kuwa kiongozi, kampandisha daraja, kampa utume. Akasema haya ni katika fadhila za Allah juu yangu mimi na juu ya watu. Walakin akthara nnasi la yashkurun, lakini wengi katika watu hawashukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu Ibrahim alayhi salam katika suratu Nahli kuwa alikuwa miongoni mwa manabii na mitume walioshukuru sana neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Inna Ibrahima kana umma, hakika ya Ibrahim alikuwa uswa, qudwa, mfano mzuri wa kufatwa, mfano mzuri wa kuigwa, mfano mzuri wa kuelekewa. Qur'ani ni bahrun amiq la sahila lah. Kalimatu umma ndani ya Qur'ani imekuja ikiwa na maana tatu. Maana ya kwanza, umma ni mujtama ya watu. Kuntum khaira umma waltakun minkum umma. Umma manake watu wengi, kama hivi nyinyi ni umma sasa mmekusanyika katika msikiti. Lakini maana nyingine ya umma ni qudwa, ni uswa, ni kiigizo chema, ni mfano mzuri wa kufatwa na kuigwa. Walidhalika Allah anasema inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah. Ibrahimu walikuwa wengi, Ibrahim mmoja. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Ibrahim alayhi salam ni mtume na nabii nambari moja baada ya Mtume Muhammad. Yeye ndo aongoza kwa cheo na aongoza kwa fadhila na kwa kheri na kwa utukufu baada nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabii huyu Allah anamsifia, anasema kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun min almushrikin. Sikiza Allah anasemaje? Shakiran lian'umi, alikuwa ni mwenye kumshukuru Allah juu ya neema zake. Tunaanza kwa mitume na manabii.
Ambao ni watakatifu watukufu, masumun, wamekingwa na makosa na mapungufu mbalimbali, si kama mimi na wewe. Tazama Allah alivyowasifia namna walivyokuwa wepesi wa kumshukuru Allah juu ya neema mbalimbali alizowapa. Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu Nuh alayhi salam kuwa alikuwa ni mtu mwenye kushukuru. Anasema dhurriyatan man hamalna ma'a Nuhin innahu kana 'abdan shakura. Dhurriyata man hamalna ma'a Nuhin innahu kana 'abdan shakura. Hakika ya Nuh alayhi salam alikuwa ni mja mwingi sana wa kumshukuru Allah juu ya neema zake. Suleiman alayhi salam alipewa neema ambayo takriban mitume na manabii wengi hawakupewa. Amepewa neema ya unabii na utume, akapewa neema ya yeye kuwa mfalme. Wasakharna lahu riha tajri biamri, upepo unakwenda kwa amri yake. Washayatina kulla banna'in wa ghawwas, mashetani majini ni wajenzi wake, mafundi wa kujenga majumba, na wengine anawatuma waende mabaharini, wanazama kwenye kina cha bahari na kumletea mali na vitu mbali mbali. Suleiman alayhi salam katika neema alizopewa ni kusikia maneno ya nani? Ya wanyama. Hatta idha ata ala wadi namli qalat namlatun ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Fatabassama dahikan min qawliha وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي. Subhanallah. Alipoweza kusikia maneno ya sisimizi akatabasam, akacheka, akasema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, ewe Allah nisaidie ili niweze kukushukuru juu ya neema ulizonineemesha mimi juu yangu na juu ya hata wazazi wangu. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza tena Suleiman alayhi salam alipoletewa na yule ifrit min aljin, qala ifritun min aljinn ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Wakati wanashindana maaskari wake kutoka Falastini kwenda Yaman Saba, wakati Balqis anakuja na watu wake kuitika amri ya Suleiman kuja kuingia katika Uislamu, Suleiman akataka amuonyeshe ya kuwa yeye Balqis hakupewa neema zaidi ya yeye Suleiman. Akasema ayyukum yatini biarshiha qabla an yatuni muslimin, nani katika nyinyi ataniletea mimi arshi yake kabla ya wao kunijia hali ya kuwa Waislamu? Kasimama mmoja aliyopewa ilmu akasema, mimi nitakuletea kabla ya kufumba na kufumbua jicho, au sio? Akasimama mwingine akasema, nitakuletea kabla ya kusimama kwenye kiti, kunyanyuka kutoka katika kiti chako. Akaletewa tabaan arshi yake ikapambwa, akamchanganya Balqis akamwambia ahakadha arshuki? Akasema qalat kaannahu huwa wa utina alilma min qabliha wa kunna muslimin. Sasa Suleiman alipoona hali hiyo alisemaje? Qala hadha min Am akfur. Anasema hii ni katika fadhila ya Mola wangu, ni katika neema za Mola wangu juu yangu mimi mja wake Suleiman. Allah ananipima nitashukuru au nitakufuru. Hawa ni manabii ndugu yangu. Daud alayhi salam, baba wa Suleiman alayhi salam, Allah wakati alimwelezea juu ya kumlainishia chuma, kuamrishwa majabali kusabih pamoja na yeye ndege, alisemaje? I'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur. Fanyeni basi enyi familia ya Daud, fanyeni kumshukuru Allah juu ya neema mbalimbali alizokupeni. Kisha Allah anathibitisha, anasema wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ni wachache mno katika waja wangu wenye kunishukuru. Idadi ya wenye kushukuru ni chache, idadi ya wenye kuamini ni chache, idadi ya wenye kumshirikisha Allah ni kubwa. Allah anasema katika suratu Yusuf, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, wala wengi wao si wenye kumwamini Allah isipokuwa ni wenye kumshirikisha Allah jalla fi'ulah. Ndugu zangu, amma nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imethibiti kwake katika dua mbalimbali. Siku moja alipomuona sahaba mtukufu mtakatifu Muadh ibn Jabal, Mtume alikuwa ni mwalimu, kana mualliman haqa. Sufyan, mmoja katika watu ambaye alikuwa ni mgeni katika Uislamu, kana haditha ahdin fil Islam, aliposilimu alithubutu kusema ma raaitu mualliman ka Muhammad bin Abdullah, sijapatapo kumwona mwalimu kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alimshika bega Muadh ibn Jabal. Mtume anapoona masahaba zake, kuna sahaba ana taksir, ana mapungufu katika ibada, pengine amesali naye akaona kuna vitu anafanya si sawa, alikuwa anatafuta uslub ulio mzuri kumkumbusha. Wa hadha huwa Habibullahi Muhammad, ni kipenzi cha Allah Mtume Muhammad. Alimshika bega lake akamwambia Muadh, wallahi inni la uhibbuk, hal idha raaka Muhammadun la ahabbak, isal nafsak. Muadh ibn Jabal, Mtume anamshika bega, anamhag, anamwambia wallahi Muadh, mimi Muhammad ninakupenda wewe. Jiulize, mimi na wewe, Mtume anatupenda? Mtume angetuona, hal angekwambia ya fulan inni la uhibbuk? Angekwambia? Hapa ulipo waweza jua kama Mtume anakupenda au hakupendi. Jiulize wewe, upo wapi na Qur'an? Uko wapi na Sunna? Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada, kitab Allahi wa sunnati. Uko wapi na mafundisho ya Mtume? Upo wapi na tabia za Mtume? Kwa nini Mtume alimpenda Muadh ibn Jabal? Kwa nini Mtume alimwambia sahaba mmoja, inna fika khaslataini yuhibbuhuma Allahu wa rasuluhu, una tabia mbili wewe Allah na mtume wake wanapenda, arrifqu wallin. Je, mimi na wewe tuko hivyo? Angemwambia Muadh, naona wewe bado hujaiva, naona adhkar baada ya sala wewe hujajua. Unavunja moyo mtu, sio? Mtume anapotaka kumkosoa sahaba katika masahaba zake, Kwanza amsifia kidogo Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab faruqu hadhihi al-umma wa imlaqu al-islam, alikuwa ni pande la baba na nguvu. Akienda katika Hajar al-Aswad kukabil, kubusu, watu kumtoa wanashindwa kwa nguvu zake. Mtume akaona hii kero, vipi atamwambia? Ingekuwa mimi na wewe tungesema wewe bwana usituletee ubaunsa hapa bwana msikitini, sisi hatupimi maneno. Mtume akasema, ya Umar innaka la rajul qawi, masha Allah, wewe Allah amekupa nguvu. Fala tuzahimanna an-nasa inda al-hajar, ukienda kubusu Hajar al-Aswad fanya fasta utoke, kwa sababu unawapa tabu wenzako. Kwanza akamsifu, mashallah, wewe una nguvu. Hata wewe leo ukimwambia kijana mashallah, sura yako ina nuru, basi nakuhusia kitu kimoja, ukisali sala usitoke haraka, soma kwanza adhkari zile zitakusaidia, atafurahi, sio? Lakini ukimwambia bwana, wewe vipi bwana, hujafundishwa wewe, hujui, nenda kasome bwana, haiji Waislamu, sawa wala la? Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Kutokana na rahma za Allah, linta lahum, umekuwa layin, laini kwao. Leo Waislamu wa zama hizi ukisema bwana tuwe laini kwa watu, hatutaki ulaini ulaini sisi bwana, tunataka tuwe strong bwana. Sasa Allah anamwambia Muhammad, wewe ulikuwa laini kwa umma wako, sasa mpe mtume red card kama utaweza. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rahma za Allah umekuwa laini kwa umma wako. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, ungekuwa una maneno magumu machafu kwa watu wako, moyo wako mgumu, haufunguki, huna moyo ulio mzuri, roho yako si nzuri, lanfaddu min hawlik, wangekukimbia, wasingekuzunguka kwa wingi kiasi hichi. Sasa anamwambia Muadh, inni la uhibbuk, mimi nakupenda sana, nataka nikuachie wasia. Amemwona Muadh ana taksir katika kuleta adhkar baada as-sala. Sasa vipi atampa? Anaogopa anaweza kumjarih moyo wake. Akamwambia, fala tada'anna dubura kulli salatin qawla allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Na kuhusia usiache kusema kila utakapomaliza kusali, katika zile uradi adhkari utakazoleta, usisahau kusema Allahumma, ewe Mola, a'inni ala dhikrik, nisaidie juu ya kukudhukuru, kukukumbuka, wa shukrik, nisaidie juu ya kukushukuru, wa husni ibadatik, nisaidie juu ya kufanya vizuri ibada yako. Bila ya msaada wa Allah hatuwezi kufanya chochote, ndugu zangu. Huyu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kana yaqumu min al-layl hatta tatawarram qadamah, alikuwa anaamka qiyamul layl mpaka miguu yake inavimba. Ana uwezo rakaa moja tu akasoma Al-Baqara, Ali Imran, An-Nisa, takriban juzuu 4 mpaka 5, rakaa moja alikuwa na uwezo wa kusoma. Walima la wa kana hafidhan likitabillah. Kwa nini mtume ashindwe qiyamul layl kwake iwe ndefu wakati yeye amehifadhi Qur'ani tukufu? Wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak. Ilianza kule wa Qur'an al-fajri, inna Qur'an al-fajri kana mashhudan wa min al-layli fatahajjat bihi. Utakapoamka usiku kwa ajili ya tahajjud, soma Qur'ani katika tahajjud yako. Aisha alimuona siku moja miguu, nyayo zake, magoti yake yamevimba kwa sababu ya kusimama. Mara ngapi nyayo zako zimeuma kwa ajili ya Allah? Mara ngapi unasimama katika foleni ya kusubiri pesa zako za halali katika ATM za benki au foleni ya benki?
Hata siku moja nilimuuliza mtu swali, kwa nini Waislamu wa zama hizi misikitini tunaona shida kukaa muda mrefu? Imam akirefusha sala mpaka watu wanaambiana msikiti ule bwana, hapana bwana, juzuu nzima pale. Hataki kusimama kwa ajili ya Allah, anakwambia time, anakwambia muda, anakwambia bwana yasiru wala tuasiru. Zile ahadithi zote za kutetea kufanya sala kuwa fupi, jamani fanyeni wepesi, ni sahihi, hatukatai. Lakini kwa nini benki unakaa masaa na masaa? Lianno itafika zamu yako, achukua pesa zako, sio? Huku wewe huna yaqini kwamba iko siku nayo utachukua malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume magoti anavimba, Aisha anamwambia ya Rasulullah hawwin alaik faqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Punguza ya Rasulullah, wewe umetufundisha, umesema inna linafsika alaika haqa, nafsi nayo ina haki zake. Aisha anasema atasujudu Mtume sijda ndefu kiasi alidhani siku moja Mtume labda amekufa katika sijda, ilibidi amshike nyayo zake. Mtume akajua mke wangu amepatwa na wasiwasi, labda nimekufa katika sijda, akatikisa vidole vyake vya miguu kama ishara niko hai mimi. Na hiyo wakachukua ulama, hadithi hii na hadithi nyingi, wakachukua ulama istimbati ya kuwa mke wako hakutengui udhu, atatengua ikiwa atakushika kwa matamanio. Wakasema ingekuwa mke anatengua pale alipomshika Mtume akiwa katika sijda nyayo zake, angefungulia sala. Asema Aisha, umeniharibia sala yangu. Hakusema, kaendelea, sababu anajua mke wake amemshika kwa hofu, anadhani kwamba Mtume amefariki. Sasa anaambiwa basi punguza mpaka miguu yako inauma. Akajibu nini? Mnajua Waislamu, kalima adhima tastahiq an tuktab bimidadi dhahab, neno iliyo zuri adhimu yastahiqi wallahi kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Akasema afala akunu abdan shakura, kwa nini nisiwe mja mwenye kumshukuru Allah juu ya neema mbalimbali alizonipa? Kwa nini simshukuru? Nachofanya mimi hapa ni kumshukuru Allah juu ya neema zake. Luqman al-Hakim, au katika suratu Luqman, Allah subhanahu wa ta'ala sema wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Katika kumuhusia mtoto wake, au Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwanzoni mwa ukurasa Sheikh Luqman, anishkur lillah walaqad atayna Luqmana alhikmata an ishkur lillah waman yashkur fa innama yashkuru linafsihi waman kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Hakika Luqman tumempa hikma, kisha akaambiwa nishkur lillah, shukuru Allah. Waman yashkur fa innama yashkuru linafsihi, atakayeshukuru ameshukuru kwa ajili ya nafsi yake. Kwa hivyo tumetanguliza kwanza baadhi ya manabii na mitume namna walivyokuwa wepesi kumshukuru Allah juu ya neema mbalimbali. Nikukumbushe neema chache katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Awwal neema wa akbar ni'ma alaina nahnu almuslimin hiya ni'matu alislam, hiya ni'matu aliman, hiya ni'matu alquran, hiya ni'matu Muhammadin alayhi salatu wassalam. Neema ya kwanza ndugu zangu, neema ya Uislamu. Shukuru sana wewe kuwa Muislamu. Ukisujudu wamsujudia Allah, wakati kuna mamia, kuna wapo wanaosujudia jua, kuna wapo wanaosujudia mwezi, kuna wengine wanasujudia nyota, kuna wengine wanasujudia moto, wengine ng'ombe, wengine sanamu.
Wengine hata viumbe wenzao, wanaadamu wenzao wanawasujudia. Kwa hiyo Muislamu, Allah amekupa hidayah, amekuongoa, amekupa inshirah as-sadr lilislam, moyo wako umekunjuka ukakubali Uislamu. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah anatukumbusha ya kuwa Uislamu ni neema kwetu sisi. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, nimetimiza neema zangu juu yenu. Wa raditu lakum alislama dina, nimewaridhia Uislamu kuwa dini yenu. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki ya ukweli ya sawasawa mbele ya Allah ni dini ya Uislamu. Akasema tena Allah, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Atakayefuata, atakayejifanyia na kufuata njia na dini isiyokuwa ya Uislamu hatokubaliwa, akhira atakuwa miongoni mwa wale waliopata hasara. Walidhalika katika suratul A'raf, waqalu alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wacha Mungu, watu wa peponi wanasema tunamshukuru Allah aliyetuongoza, aliyetupa hidaya ya njia hii ya Uislamu, na lau asingelikuwa Allah tusingeliongoka. Katika moja ya vita kama Hunain au Khaybar, moja ya vita, Mtume pia alisema Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan as-sakinata alaina wathabbit al-aqdama illa qina. Allah, bila ya wewe tusingeongoka, tusingesali, tusingefanya jambo lolote. Tuteremshie utulivu wako siku ya leo kutoka kwako. Hivi ndivyo ilivyo ndugu zangu. Ama neema, miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi Waislamu, neema ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume katika hadithi sahihi anasema nusu ya watu wa peponi watakuwa umma wake. Wewe kuwa mfuasi wa Mtume Muhammad, wewe kuwa miongoni mwa umma wa Mtume Muhammad ni neema kubwa sana ndugu zangu. Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam ametusifia mimi na wewe katika hadithi iliyo sahihi, mpaka masahaba wakaona wivu. Atadruna madha sammana Rasulullah? Sammana ikhwana. Maana alisema wako watu wanakuja baada yenu, hawajaniona watanipenda, hawajaniona wataniamini, hawajaniona watanifuata, hawajaniona watajifananisha na mimi, hawajaniona watashika sunna zangu. Anawauliza masahaba, niambieni lau wangeniona. Masahaba akasema man hum ya Rasulullah? Akasema ikhwani, ndugu zangu. Awalasna ikhwanaka ya Rasulullah? Sisi sio ndugu zako ya Rasulullah? Akasema antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, wale ndugu zangu. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Akawaambia nyinyi ni masahaba zangu. Walidhalika katika vitabu vya sira imekuja as-sahabi lahu thalatha ta'rifat, ili mtu aitwe sahaba ana mambo matatu, alama tatu, kama hana hawezi kuwa sahaba. Tuhisabu an as-sahabiyu man raa an-nabiyya, sharti ya kwanza awe amemwona mtume hata mara moja. Wako masahaba wamemwona mtume mara moja tu,